Kocha wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag katika weekend ambayo imepita ameonekana akiwa na baiskeli pamoja na mkewe wakijivinjari mitaani huko pamoja na mashabiki wa Manchester United. Ten Hag pamoja na mkewe Bianca weekend iliyopita walifurahi pamoja na mashabiki wa Manchester United nje ya mgahawa mmoja katika jiji la Manchester waliposalimiana na kupiga stori pamoja na picha wakati wakiendelea kufurahia mapumziko ambayo yamesababishwa na kifo cha Malkia Elizabeth wa pili katika taifa hilo la Uingereza. Wawili hao imearifiwa kuwa walifika katika maeneo hayo kwa kutumia baiskeli, na Erik ten Hag mwenye umri wa miaka 52 alitakiwa kuiongoza timu yake ya Manchester United dhidi ya klabu ya Crystal Palace juzi siku ya Jumamosi, mechi ambayo iliahirishwa kutokana na kifo hicho cha Malkia Elizabeth wa pili wa taifa la Uingereza. Ni moja kati ya picha ambazo zimeendelea kusambaa kwa kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na zikizua hisia za mashabiki katika kile ambacho wamekiona kutoka kwa mwalimu huyu ambaye kwa sasa ni kama vile tayari ameanza kuonesha dalili kwamba Manchester United huenda ikafanya vizuri katika msimu huu endapo tu mambo hayatakuwa tofauti na kile ambacho wanakifanya hivi sasa, kutokana na kuonesha na pia kushinda katika baadhi ya mechi ambazo tayari wamekwisha kuzicheza na kuendelea kujisogeza taratibu katika nafasi za juu za msimamo wa ligi kuu katika taifa la Uingereza, yani English Premier League. Sasa nakufahamisha kwamba usisahau kubeti na Bukibets. Hapa kuna bonus ya asilimia 50 kwa dau la beti ya kwanza kabisa kama free bet, lakini pia mengi unayapata kwa kiasi kidogo tu cha fedha, kwa sababu pia kuna jackpot ya EPL kwa shilingi yako 300 tu unajishindia mpaka shilingi milioni 1, na hii inapatikana kila wiki. Kuna mengi ambayo utayapata endapo tu wewe utakuwa umeamua kubeti kupitia kampuni yetu hii hapa ya Bukibets.